Usiache kufuatilia Uhondo TV kwa sababu tupo kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya juzi tulikusogezea taarifa kutoka kwa wazee wetu, ambapo nataka nikukumbushe tarehe 1 mwezi Oktoba kila mwaka duniani kote huwa ni maadhimisho siku ya wazee duniani, ambapo kwa hapa nchini Tanzania wazee wetu kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao waliweza kuadhimisha kitofauti na waliweza kukutana pale makao makuu ya baraza wilaya ya Kinondoni, ambapo pia mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema Taifa Mzee Hashim Juma Issa aliweza kuzungumza pia na waandishi wa habari kufuatia maadhimisho yao ya siku yao pendwa kabisa, na aliweza kuzungumza vitu vingi zaidi, lakini kubwa zaidi aliweza kuzungumza na kutoa rai kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na rais kutoka kule serikali ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na kuwataka marais hawa kuweza kushirikiana kuweza kutoa ajira kwa vijana. Licha ya kuweza kuzungumza mambo mengi, lakini pia hii imeleta taswira tofauti kwa wanajamii, hususan kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti, ambapo watu wameweza kutoa tafsiri tofauti kwa mujibu wake na kupelekea kauli yake kuwa na viashiria vya udini. Na hii imepelekea Mzee Juma Issa kuweza kurudi tena kwenye vyombo vya habari na kuweza kuomba radhi na kutolea ufafanuzi kwa kauli zake alizoziongea siku ya maadhimisho ya wazee duniani.
Ndugu wa Tanzania, mimi naitwa Hashim Juma, mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa Chadema. Ikumbukwe juzi tarehe mosi mwezi wa 10 ni siku ya kimataifa wazee duniani, na sisi huwa tunaadhimisha siku hiyo kwa kukutana wazee na tukatoa hotuba. Sasa kama kawaida, juzi tulifanya hivyo katika makao makuu yetu ya mabaraza Kinondoni, Ufipa, Dar es Salaam. Sasa wakati natoa ile hotuba ilikuwa refu inakaribia saa moja nzima hivi, lakini kwa bahati mbaya kuna sehemu moja ndogo sana, kuna clip moja ndogo ilikuwa inasambaa sana katika mitandao, imeonekana kama kuna baadhi ya watu ambao hawakunielewa vizuri, walitafsiri kwa namna wanavyoona wao wenyewe. Kwa hivyo iliwakwaza baadhi ya watu. Kwa hivyo na mimi nikaiona ile clip, nikaona hoja za watu mitandaoni, nikaona basi kila mtu na uelewa wake na ufahamu wake. Kama alinifahamu hivyo, basi nichukue nafasi hii na fursa hii kuomba radhi wale wote waliokwazika na ile hiyo masuala ya udini au masuala yoyote mengine. Na waomba radhi sana wote, sikukusudia hivyo wala sikukusudia kumkwaza mtu yoyote, ila nikusudia